Blaza mkuu, samahani kidogo. Kwema?
Mungu ni mwema.
Sasa mimi naitwa Nyabukika, natokea Luma TV.
Karibu.
Yeah. Nilikuwa na maswali machache sana. Ushe kusikia kuhusu ugonjwa wa afya ya akili?
Ugonjwa wa afya nishai kusikia, ndio. Nishai kusikia.
Ishawahi kukutokea?
Yes, nadhani ishai kunitokea. Mimi ni mmoja wa wahanga. Nadhani ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6.
Chanzo kikubwa kilikuwa ni nini?
Chanzo kikubwa ilikuwa ni dimbwi la mahaba kama unavyojua.
Mapenzi.
Mapenzi.
Ndio.
Issue kubwa ilikuwa hivi. Niliweza kuingia kwenye mahusiano ambayo niseme kwamba yalikuja yakanipoza mpaka mimi naweza kuwa na kupatwa na ugonjwa wa afya ya akili. Kwa sababu mwanamke ambaye nilidate naye ni mwanamke ambaye alikuwa anapenda sana pesa kuliko penzi. Unaona? Ni mwanamke ambaye alikuwa ananichuna, yani alikuwa ananitaka hata kunichuna ngozi yangu. Kwa hiyo ilinisababisha mimi kuweza kuhakikisha nampatia pesa hata kwa kukopa, unaona, nakopa kwa wana hata kama siri muda huo mimi kwa kuiba, yeye anakula, mimi nashinda njaa.
kwa kuiba, Wewe huyo.
Hiyo ilikuwa kwa sababu gani? Nilikuwa nampenda sana. Lakini ulipofika muda mimi sikuweza kupata ile pesa. Nilivyoshindwa ku afford ile issue, yule mwanamke sasa akanikataa.
Alikutema.
Akanitema. Nilikuwa namkubali sana. Baada ya kunitema nikaanza kufikiria maisha ambayo nimeishi naye, kila kitu nilichokuwa namfanyia.
Akili zangu ziko.
Nikawa nimeingia kwenye dimbwi moja la mawazo.
Niko hopeless. Au no, this one you nothing, this one, yeah.
Unaona? Nikawa nikifikiria kila muda, nikataka kisi kuchanganyikiwa mpaka unavyoniona sasa hivi.
All right. Thank you very
Yani namshukuru Mungu kwa sababu muda huo nilikuwa na, yani mngeniona sasa hivi ningekuwa labda jalalani.
Aisee, pole pole sana, pole sana. Nini hasa kilikufanya mpaka utoke kwenye hilo dimbwi la mawazo la depression?
Aisee, ndo wanavyosema kwamba tuishi vizuri na watu. Kuna kijana mmoja rafiki yangu sana, sitokuja kumsahau. Aliona situation yangu nilikuwa nayo, akanambia kwamba mwanangu, maisha unayoishi sasa hivi nadhani sio kama ulikuwa unaishi zamani. Akanielekeza kitu kimoja kwamba kwa kuwa hii issue hauwezi kumueleza mtu mwingine, ngoja nikusaidie. Akanielekeza kuna application moja inaitwa TanzMed.
TanzMed.
Hiyo application akasema ukiingia kwenye hiyo application unaweza ukamkuta daktari ambaye anaweza akakutibu swala lako.
Kwa hiyo because ya kuwa na aibu na ulikuwa unaogopa kuwaelezea watu na wataalamu labda mbalimbali, huyo ndugu yako ndo akakushauri kwamba udownload app ya TanzMed ili ikusaidie ikukutanishe humo na wataalamu humo, unaweza hata kuongea naye kwenye simu na akakusaidia.
Aisee, namshukuru yule kijana kwa sababu alinisaidia kuipata application ya TanzMed, na nilivyofungua ile application, kusema ukweli, niliingia nikakutana na dokta. Yule dokta alinipa maelekezo yote ya kiafya, ni nini nifanye, ni nini niache, na mpaka kuniona niko vizuri sasa hivi. Yes.
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo alikupa mbinu kadha wa kadha.
Ndio, alinipa mbinu tofauti tofauti ambazo zimenifanya mpaka niko.
Kwa labda unawashauri nini vijana ambao labda manake kitakwimu tunaambiwa kwamba vijana hasa wa kiume ndo wapo kwenye dimbwi kubwa la mental disorder. Unawashauri nini vijana kama hao?
I say mimi ushauri wangu mkubwa ni kwamba wa download application ya TanzMed ili waweze kujipatia tiba moja kwa moja kupitia simu zao. Unaweza ukapata maelekezo, ukapata tiba na ukapewa mbinu tofauti tofauti ambazo zitakufanya wewe ambaye una changamoto ya afya ya akili uweze kuwa kwenye hali yako ya kawaida.
Pole sana, lakini pia hongera pia.
Asante sana.
Nashukuru sana.